Hii ni Global TV, mimi naitwa Korumba na Skole Babas kutokea mkoani Arusha. Leo hii nakuletea Miss Jungle. Kama wewe ni mshabiki na mfuatiliaji wa masuala ya ulimbwende, hili ni shindano jipya kabisa la kimataifa ambalo limebuniwa na kuanzishwa na Mtanzania, na kwa mwaka huu, mwaka 2021, kwa mara ya kwanza litaenda kuonekana katika mkoa wa Arusha, ndani ya jiji la Arusha, na mamisi watapanda jukwani kwa ajili ya kugombania taji la Miss Jungle mwaka 2021 likiwa ni taji la kitaifa. Niko na muandaaji, tuambia yeye malengo yake ni nini na kwa nini liliitwa Miss Jungle na kwa nini tunasema ni shindano la kimataifa, lakini kwa mwaka 2021 Tanzania inazindua kulifanya kuwa la kitaifa. Mambo vipi kaka?
Sasa poa kabisa brother.
Wanakuitaje?
Wanaita Sam Charles Malugu.
Sam Malugu, wewe una historia ya kuwa mwandaaji wa mashindano tofauti tofauti. Mwaka jana kama sio juzi ulikuwa na shindano la Miss Journalism. Sasa hivi kuna Miss Jungle. Tofauti yake ni nini na mashindano mengine?
Miss Jungle ni shindano la kwanza duniani likiwa linahamasisha masuala ya uhifadhi wa mazingira na misitu. Kwa hiyo mazao yote yanayotokana na masuala ya misitu basi sisi tutakuwa tuna promote.
Kwa nini ilikuwa Jungle? Ungeweza ukaita hata Miss Forest.
Jungle linaunganisha mambo mengi, kuna misitu, kuna utalii ndani yake, kuna vitu vingi kwenye Jungle. That's why tukaita Miss Jungle.
Nyuma yetu ni washiriki wa shindano hili. Mchakato wa kuwapata ulikuwaje na hatua gani sasa hivi imefikia na tunapoelekea ni hatua ipi?
Fanyika tunasema usaili kwa mara ya kwanza ilikuwa mwezi wa pili mwaka huu, na baada ya usaili likazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Habari Innocent Bashungwa pale Dodoma, na baadaye kwa hiyo tukawa tumeendelea na kufanya audition za mikoani kupitia mitandao ya kijamii. Kwa baada ya hapo walipatikana washiriki ambao walichuana na mwisho wa siku wamebakia ambao wanaenda kwenye finali. Vigezo tulivitangaza. Cha kwanza unaangalia umri wa mtu ambao ni miaka 18 mpaka 25, kwa sababu shindano la kimataifa lina vigezo miaka 18 mpaka 26. Kwa hiyo unachukua kitaifa miaka 18 mpaka 25 ili isije ukachukua 26 ikafika international na 27 na disqualify. Kwa hiyo umri unakuja kuangalia kwenye urefu ambao sentimita kati ya 168 mpaka 172. Alafu unakuja kuangalia appearance yake mwenyewe. Hawa wametoka mikoa mbalimbali ya Tanzania.
Kwa sababu ni la kwanza ndio maana tunahoji kwamba mtatumia vigezo gani kumpata mshindi.
Okay, vigezo vya kumpata mshindi kwenye umisi almost karibu vingi vinafanana.
Kwa kiasi kikubwa nyinyi sasa mnajitofautishaje na mashindano mengine kwenye siku ya fainali ikiwa nyinyi mnadili na masuala ya uhifadhi?
Almost katika maswali yetu, katika vipimo vyetu vitahusiana na masuala yale ambayo wanajifunza wakiwa kambini, hasa katika masuala ya uhifadhi wa mazingira, misitu na wanyamapori.
Mnajitofautishaje na Miss Tourism?
Miss Tourism mwenyewe amebaki kwenye utalii peke yake. Sisi tunadili na masuala ya uhifadhi wa mazingira, wanyamapori.
Unasema hili pia shindano ni la kimataifa. Mshindi wa kwanza tutarajie kwamba kuna mwendelezo wa shindano hili kwa maana ya kimataifa kwenda kushindana,
Shindano la Miss Jungle liko kwenye sura mbili, yani Miss Jungle International na Miss Jungle Tanzania. Yako mataifa mengine ambayo yanaandaa Miss Jungle kwenye mataifa yao, mfano Nigeria. Mshindi kwenye Miss Jungle Tanzania taungana na mataifa mengine kwenye kuchuana kupata mrembo wa dunia wa Miss Jungle.
ambayo mashindano yote wewe ndo rais wake, kwa sababu wewe ndo mwanzilishi wa hili wazo.
Obvious. Obvious.
Okay, sawa, sisi tu kupongeze, lakini tuna hamu ya kuja kushiriki hizo fainali. Tuambie zinafanyikia wapi na ni tarehe ngapi ili tuwe sehemu ya kuona hicho ambacho kinafanyika.
Asante. Finali za Miss Jungle Tanzania zinafanyika Arusha, kwenye viwanja vya shule ya sekondari Ngarenaro au tunaita Ngarenaro Sports Complex. Kwa hiyo vitakuwa ni ground, na tumefanya hivyo kuwapa nafasi katika matabaka yote, level zote. Tunazo nafasi za VIP diplomats, tunazo nafasi za VIP kawaida, lakini pia tuna VIP business. Kwa hiyo kila mahali utakuwa na maeneo yake.
Kwa majina naitwa Tumaini Noah Lobulo, nimetokea Sesan Skin Care. Tumeungana na Miss Jungle kwa ajili ya kusapoti tasnia ya urembo, lakini pia kusapoti utunzaji wa mazingira, kwa sababu pia pamoja na kuwa ni Sesan Skin Care, lakini pia tunasapoti utunzaji wa mazingira kwa sababu product yetu inatokana na mazao ya nyuki. Pia tumesapoti utalii kwa namna moja ama nyingine, tumewafundisha vitu mbalimbali kuhusiana na utalii, kuhusu kwa sehemu kubwa ya ufugaji wa nyuki kibiashara. Pia tumewasapoti Miss Jungle ili waweze kutambua faida na umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Mfano, tumejua kwamba tukihifadhi mazingira tunaweza tukapata faida kubwa kwa ufugaji wa nyuki kwa kutunza mazingira.
Naitwa Irene Masanja, ni mshiriki wa Miss Jungle mwaka 2021, natokea mkoa wa Mbeya na ninawakilisha hifadhi ya Ruaha. Mimi kitu kilichonivutia kushiriki mashindano kwa sababu mashindano mambo ya urembo ni ndoto yangu. Kwa hiyo niliona sehemu pekee ambayo naweza nikaonyesha kitu ninachokipenda ni kushiriki mashindano kama haya ya Miss Jungle ambao ndo nipo sasa hivi. Ninafurahia kuwepo kwa sababu pia jamii inaniona inaona kitu ambacho ninakifanya ambao ni kutimiza ndoto zangu.
Kimekuwa ni moja kati ya viwanda muhimu sana vya burudani ambavyo vimekuwa vinatoa ajira kubwa sana kwa vijana wa Kitanzania. Kiwanda chenyewe ni hichi cha Ulimbwende. Ukiacha Miss Tanzania, sasa hivi kuna mashindano mengi ambayo yanaanzishwa. Miss Jungle, kwa namna ambavyo misingi na mikakati ambayo imeelezwa hapa, tuna imani kwamba inaenda kuwa ni shindano bora kuwahi kutokea. Na sisi kama Global TV tunawatakia heri hawa washiriki wote, maana miongoni mwao kuna mshindi mmoja ambaye sisi hatumfahamu.
Arusha Kondo Hotel ni hoteli mpya na ya kisasa inayopatikana mjini kati na ina mandhari nzuri sana na ya kuvutia. Pia ina rooftop restaurant ambayo utahudumiwa vyakula mbalimbali na vinywaji baridi. Unapokuwa unapata chakula kwenye restaurant, utaweza kuona mji wa Arusha na milima inayoizunguka ukiwemo Mlima Meru. Pia utapata vyumba vizuri vikubwa na vya aina mbalimbali na vina mabafu ya kisasa na makubwa kabisa. Vyumba vinavyopatikana ni single room, double room. Hii ni special kwa couples. Twin bedroom ni rumu yenye vitanda viwili. Deluxe room, hiki ni chumba kikubwa na special. Pia honeymooners wakihitaji vyumba watapata na vyumba vyao vitaandaliwa kwa namna ya tofauti sana ambayo itapendeza zaidi. Vyumba vyote vina air condition. Pia wana standby generator, underground parking kubwa. Pia utaweza kutumia lifti kukufikisha floor yoyote unayoenda. Wageni wote watapata free wifi. Kwa booking na maulizo yoyote, wasiliana kwa namba zifuatazo: 0747705090 au 0676705090. Karibu.
Usipate tabu ukiwa ndani ya Arusha, kwani Arusha Kondo Hotel itakupatia kila unachokihitaji. Nyote mnakaribishwa.